Mnamo mwezi Februari mwaka 2015, serikali ya Tanzania ilizindua sera mpya ya elimu na mafunzo, ambapo sera hiyo imepanua wigo wa elimu ya msingi na sekondari kwa kuunganisha na elimu ya sekondari iliyokuwa ikitolewa bure tangu mwaka 2001 baada ya kuanzishwa kwa mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi. Dhamira ya kutoa elimu bure mpaka kiwango cha sekondari kwa kila mtoto wa Kitanzania ni hatua kubwa katika historia ya nchi, lakini upatikanaji fursa za elimu sio changamoto pekee inayokabili mfumo wa elimu nchini. Kitila Mkumbo ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wananchi walio wengi, zaidi ya asilimia 90 kwa kweli wanafahamu vizuri sana kuhusu ahadi ya Mheshimiwa Rais kuhusu elimu bure, wanaijua. Jambo la pili ambalo limejitokeza ni kwamba wananchi wamekuwa wakichangia pesa kati ya shilingi 10,000 mpaka shilingi 100,000, na michango mingi imekuwa ikienda katika ulinzi, kuhudumia ulinzi wa shule pamoja na kununua madawati pamoja na mitihani. Hii maana yake ni kwamba serikali baada ya kukomesha michango, maana yake shule nyingi zitashindwa kuajiri wale walinzi na ulinzi wa mashule utakuwa na matatizo, kwa sababu hela ambazo serikali inatoa zinakwenda kwenye mambo ambayo wananchi walikuwa wachangii, ambao nimegusia ikiwemo ulinzi.
Dr. Kitila anasema wazazi wengi wanafahamu elimu bure, lakini matumaini yao ni madogo kwa matokeo ya baadaye kwa watoto wao.
Wazazi wana wasiwasi mkubwa juu ya kiwango cha ubora wa elimu. Wazazi walio wengi wanasema kwamba katika miaka 10 iliyopita inaonyesha kwamba kiwango cha ubora wa elimu kimeshuka sana katika shule zetu za msingi na shule za sekondari. Na wito mkubwa ambao tumetoa hapa ni kwamba miaka 10 iliyopita serikali imewekeza sana katika kupanua fursa za elimu.
Hussein Bashe ni mbunge wa Nzega mjini na Dr. Jovita Katabaro ni mhadhiri kutoka Shule Kuu ya Dar es Salaam. Wanatoa mitizamo yao juu ya utafiti huo.
Lakini sasa umewadia wakati wa kutazama upya ubora wetu wa elimu. Na hapa ndio nimesema kwamba kama nchi ni lazima tu demand iwepo parliamentary commission ambayo italitazama swala la elimu na ripoti yake iwe public kwa umma na ushauri wake uwe public kwa umma juu ya namna gani tunatazama kuanzia sera, mfumo wa kumpata mwalimu, kwa sababu ni aibu leo anayefeli ndio anaenda kufundisha.
Washauri wetu wa elimu au sisi wenyewe watafiti hatukufanya utafiti ambao ungemwezesha rais kusema hii free education ilenge kwenye vipengele vipi. Mtoto anayekwenda shule na njaa, kwa sababu tunakubali wote ni maskini, Tanzania ni maskini. Sababu zinazofanya tuwe maskini zinajulikana. Resources tunazo lakini haziendi kule. Lakini mtoto anayekwenda shuleni na njaa, access, unategemea apate nini?
Hao ni baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya sekondari Turiani, wanasema elimu bure ni nzuri, lakini zipo baadhi ya changamoto.
Vyakula shuleni inabidi nayo kidogo mzazi ajitegemee.
Hawana uwezo hata kuwanunulia watoto hata madaftari, hawana uwezo huo.
Wazazi wamekuwa wakitoa fedha za michango kama vile zinazohusu walinzi, lakini serikali imepiga marufuku, ambapo katika utafiti huo unaonyesha ulinzi ni asilimia 66, majaribio asilimia 57, madawati ya asilimia 34, mahafali ya asilimia 4 pamoja na safari za shule asilimia 4.
Inaonyesha wazi kwamba michango ambayo wazazi walikuwa wanatoa ni mikubwa zaidi ukilinganisha na hela ambazo serikali inaingiza. Kwa hiyo kufuta michango kabisa, nadhani ilikuwa ni uamuzi ambao ni mzuri.
Licha ya utoaji elimu bure unaotolewa, lakini wadau wameshauri serikali kukaa pamoja na kutazama sera ya elimu upya ili kuleta ubora na ufanisi mzuri kwa wanafunzi. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiondo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.